Na mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo kama kawa kama dawa. Leo story iliyonayo ni kutoka ndani ya WCB kwa malkia wake Zuchu. Mwanadada ambaye kwa hivi sasa anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava Tanzania na hata Afrika kwa jumla. Zuchu amekuja kumaliza kazi kwa kumlipua Harmonize pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Posh Queen kutokana na tabia ambayo kwa hivi sasa kama wanaiendeleza hivi, unaona, kwa sababu kwa hapa katikati kumekuwa na kurushiana kwa maneno kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, lakini sasa issue kama imehamia pia kwa Posh Queen pamoja na Zuchu na vitu kama hivyo hapo. Sasa Zuchu anasema kwamba Posh Queen kwa hivi sasa yeye hana haki ya kumtukana Diamond Platnumz au vipi? Lakini vile vile hata Harmonize hana haki ya kumtukana Diamond Platnumz. Lakini Zuchu ameenda mbali zaidi na kusema kwamba noma sana. Sasa amesemaje? Kabla sija kujiuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, natambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kweli itasomeka subscribe, ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo. Niite Swax ID nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Mpambanaji mwenzangu kama upo Kenya, Burundi na Rwanda, upo zako Marekani, Zambia na Mozambiki, upo zako Congo DR, Dubai na popote pale ulipo, basi karibu sana. This is the only place ambapo unakuwa unapata good info za michezo na burudani. Sasa Zuchu bana ameeleza wazi kwamba Posh Queen bana ni moja kati ya wanadada ambao anaishi na Harmonize, lakini ameona DM zake kibao kwa Diamond Platnumz akiomba misaada na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaonekana kwamba Harmonize anaishi na mwanamke ambaye anampenda mwanaume mwingine. Kwa hiyo hata wanapokuwa wanakaa kwenye mitandao ya kijamii wanakaa wanamtukana Diamond Platnumz, akayajua kwamba kuna namna Posh Queen anamzimia Diamond. Yaani huku inaonekana kama wako pamoja, lakini ukija kwenye mgongo wa nyuma Posh Queen anamzimia Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zuchu amefichua siri na vitu kama hivyo hapo. Sasa beef la Diamond Platnumz pamoja na Harmonize limekuja kuibuka siku za hivi karibuni, wakati Diamond Platnumz alipokuwa anafanya show pale Dar es Salaam, akawa amemtaja Harmonize kwamba moja kati ya watu ambao wamemtoa kwenye muziki wa Bongo Flava ni pamoja na Harmonize. Au vipi? Sasa Harmonize hiyo kauli naye akaja akasema kwamba ni kweli mwanangu, ni kama umenitoa, sio wewe unavyosema, lakini basi inatosha, kwa sababu wewe ulitaka nikulipe hela yako kipindi naondoka WCB, hela yako nimekupatia, lakini bado kwenye majukwaa kibao unanizungumzia, mara umenitoa, mara umefanyaje na vitu kama hivyo, kitu ambacho kinakuwa hakijakaa fresh brother. Kwa huo ni ukweli ambao Harmonize design kama aliamua kushusha kwenda kwa Diamond Platnumz. Baadaye Diamond Platnumz naye akaja akasema, hey, basi mimi nimeamua kunyamaza bwana. Kwa hiyo ikawa ni kama wanarushiana madongo hivi na vitu kama hivyo. Kaenda mbali zaidi, ndo Zuchu naye akaona kwamba hii hapa sio kukalia kimya, baada ya kuona bosi wake anakuwa attacked na nini, ndio yeye ameamua naye kufichua mambo na kumwambia Posh Queen pamoja na Harmonize kwamba inabidi kwa hivyo sasa wakae kwa kutulia. Mwisho wa siku ni kipi ambacho kinaendelea kati ya hao wote wawili? Utazidi kufahamu kupitia hapa hapa Umela Media. Hakuna hata tone la hifo ambalo litakupita, hakuna hata tone la habari ambalo litakukwepa. Zote kali tunakuwa tunakusogezea hapo ulipo. Shukrani na endelea kutufuatilia.